Kijana wangu njoo, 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 njoo. Njoo kijana wangu. Unasumbuliwa na nini kijana? Aweze kasimama mwenyewe, mshike tu. Unasumbuliwa na nini? Njoo tuambie kaka yake. Anasumbuliwa na nini kijana huyu?
Asumbuliwa na mapepo.
Mapepo.
Yeah.
Limeanza lini?
Almost tangia aanze kujielewa.
Tangu ajielewe?
Hapana, umri wa utu uzima
Umri wa mtu uzima ni miaka mingapi sasa?
kuanzia miaka 18 na kuendelea.
18. Hakuwa amekuwa na tatizo hilo.
Before hakuwa
So miaka yote hii kuanzia miaka 18 hapa naona ameandika miaka 35 alikuwa na changamoto hiyo. Amekuwa na changamoto hiyo.
changamoto alikuwa nayo, ila usimamizi ulikuwa upo, imani ya kusema kwamba twende sehemu fulani ilikuwa ipo.
So anatembea.
Kutembea kawaida anatembea, ila vikianza nampa shida sana, unakuta anakimbia, anakuwa na nguvu, hamna mtu anaweza kumshika.
So hapa imekuwaje? Mbona ninaona naanguka hapo.
Yaani hata kufika hapa ni tuseme sisi ni familia ya Kiislamu. Kwa hiyo dada, kwa sababu yeye ndo mkubwa katika familia, hayupo hapa Tanzania, yupo nje ya nchi. Kwa hiyo kufuatilia kwenye mtandao akasema, mdogo wangu, wa changamoto hata huku unazopitia na kakako anazopitia zile zile, jaribu kumtafuta huyu nabii. First time nikaja nikaonana na wewe, nikaja na picha ukaziombea. Huyu kakaangu alikuwa Chunya Mbeya, ni anafanya biashara kwenye madini dhahabu, lakini pesa.